Kwa majina naitwa Oscar Masai. Kuhusu mchezo wetu wa kesho, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Morogoro mpaka kufika hapa. Kikubwa tumeupa umuhimu mkubwa sana mchezo wetu wa kesho kwa sababu bado tuna imani tukipata matokeo kesho bado tuna nafasi ya kucheza playoff. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, walimu bado wanatupa morali ya kuona tukipambana kesho tukipata hizo alama tatu tunaweza kucheza playoff. Mashujaa ni timu nzuri tena hasa ikiwa nyumbani wanacheza vizuri, tunaheshimu hilo na tunakiri hilo. Lakini sisi kama Mtibwa pia naye tupo vizuri, tumejiandaa vizuri kukabiliana na Mashujaa na tuna imani tunaenda kupambana kesho tupate alama tatu. Tumejiandaa kupata alama tatu na sio matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo mashabiki wapenda soka watarajie tu kesho mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu lakini inshallah tutapata alama tatu. Na hisi pressure ni kutokana tu na position tuliyokuwepo. Ndio maana unaona hiyo hali inatokea, tunapata nafasi, tunapoteza, lakini sio sababu ya kusema kwamba sisi kesho tushindwe kupata alama tatu kwa jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kama nilivyosema, na malengo yetu makubwa ni kesho kwenda kushinda huo mchezo. Matokeo tofauti na ushindi basi itakuwa kwenye tutakubali kwamba tumeshuka daraja, lakini kwa jinsi tulivyojiandaa ni kupata alama tatu. Mchezo ni dakika 90. Kwa hiyo ukitokea 45 umefanya makosa lazima kuadhibu. Lakini benchi letu la ufundi, walimu wameliona hilo na wamelifanyia kazi. Kwa hiyo wachezaji kama ni jukumu letu kesho kwenda kulidhibiti hilo tatizo. Lakini sio wao tu, hata sisi wao wakikaa vibaya hizo dakika 45 tunaweza tukapata alama tatu tukashinda.